Katiba ya Kenya inayopangiwa marekebisho imejadiliwa sana tangu kupitishwa kwake mwaka 2010. Miaka 10 baadaye, mjadala hauonekani kuisha, ikitiwa mkazo upya na hatua ya Rais Uhuru Kenyatta na kinara wa ODM Raila Odinga kukubaliana kuunganisha nchi tarehe 9 mwezi Machi mwaka 2019 kupitia handshake baada ya mgogoro wa kisiasa uliotishia usalama wa nchi. Hayo yamechangia ripoti maarufu Building Bridges Initiative BBI kwa lengo la kuendeleza handshake hiyo kwa maisha ya Wakenya. Baadhi ya Wakenya hata hivyo wanahisia tofauti kuhusu mchakato mzima wa BBI.
Basi naitwa Jackson Bundotich, natoka Kiplombe location, Koibatek Wards, village ni Kapkitet. Kwa mimi kwa wakati huu ninasema uchumi iko mbaya, kwa hivyo haingefaa itolewe kwa wakati huu, ingefaa itengenezwe uchumi kwanza mpaka mwananchi wa kawaida kama mimi ipate kusimama mzuri ili BBI ifuate.
Majina ni Wilson Kimechwa, natoka Kanjulul Village, Kiplombe location, Koibatek Ward. Kama tunge implement the constitution to the spirit and the letter of the constitution, haya mambo yote ambao wameenda kutoka kwa BBI iko kwa katiba mpya. Affirmative action iko kwa the new constitution. Kama wake implement the spirit and the letter of the constitution, wangekava hiyo mambo yote kulingana sasa na wakati huu, baada ya corona, uchumi imeanguka, deni ya nchi hii imeenda iko juu sana, ambao come next year, that is 2021, when all the major loans will mature, now we shall face the music itself. So kulingana na mambo ya katiba, kulingana na mambo ya uchumi, haingestahili kwa wakati huu kwa mambo ya BBI.
Kwa hivyo wewe unapinga?
Mimi napinga mambo ya BBI.
Baadhi ya mabadiliko yamependekezwa, mojawapo ikiwa ni usimamizi wa IEBC. Ripota wetu Winnie Migwe anatuarifu zaidi.
Kwenye ripoti ya BBI iliyokabidhiwa Rais Uhuru Kenyatta na kinara wa ODM Raila Odinga na seneta wa Garissa ambaye pia ni mwenyekiti anayesimamia BBI Yusuf Haji, imependekeza kuwe na ukaguzi mpya wa maafisa 7 wa IEBC. Nafasi hizo 7 zimependekezwa kujazwa kati ya siku 60 baada ya Rais Uhuru Kenyatta kuunda jopo yenye mwenyekiti wake akiwa jaji wa Mahakama Kuu. Zoezi hilo likitakiwa kukamilika kati ya siku 14 na jopo hilo kuvunjiliwa mbali. Kati ya watakaochaguliwa na jopo hilo ni wanachama wawili, mmoja akitoka kwa walio wengi bungeni na mwingine kwa walio wachache bungeni. Wengine wawili watachaguliwa na wawakilishi na viongozi wa kidini, huku jopo hilo likitakiwa kutilia maanani mapendekezo ya umma kuhusu wanne hao. Maafisa wengine watatu watachaguliwa kupitia utaalamu wao na ushindani kazini. Maafisa hao 7 watakuwa na kandarasi ya miaka 3. Mabadiliko pia yamefanywa katika uteuzi wa returning officers. Uteuzi utahusisha umma wakitakiwa kufanya kazi kwa kipindi kimoja cha uchaguzi. Hayo yanajiri huku mwenyekiti wa sasa wa IEBC Wafula Chebukati akiwa amepinga kuingilia kwa mrengo wa kisiasa. Nikiripotia Baringo News, jina langu ni Winnie Migwe.
Kwa majina naitwa Bruce Sitoni. Natoka Eldama Ravine, to be precise natoka Kabunyoni. Well, BBI actually sijasoma mimi mwenyewe, but I've just heard from what people have said. Kwanza yenye niliona kulikuwa na hiyo tax holiday yenye watu wanapewa after, kuna hiyo HELB watu wanapewa ati after kumaliza shule, then you'll be paying HELB, unapewa hiyo time mpaka upate sijui kilikuwa kazi ndio uanze kulipa. Tena nikasikia pia kuna a lot of people wanapewa kazi sijui karibu watu sijui kuna position inaongezwa mingi. Yeah.
Wewe unaunga mkono?
Well, bado sijasoma vizuri. Well, I think nikishasoma ndo ndajua kama ndaunga ama sitaunga. Serikali ingeset aside maybe pesa wa make sure that hii kitu kila mtu amesoma.
Naitwa John Kipwai. Nataka mambo ya corruption, kama naangalia mambo ya corruption, naangalia mambo ya walemavu, naangalia mambo ya mwananchi. Hiyo ndio sina support.
Kama ana nini, anaunga hata wamama ama wazee najua hii Mitaa yetu nataka nini asupport hata wamama.
Kwa majina naitwa Eric Koech kutoka simu ya Mogotio kwa bracket Kamnyang'ale. Mambo ya BBI ikiangazia wananchi wa kawaida, wafugaji, wakina mama, wazee, basi.
Baadhi ya masuala mengine yaliyoibuka ni kuangaziwa upya kwa sheria za haki za kibinadamu, haswa ulinzi wa mtu binafsi kutokana na changamoto za utumizi wa teknolojia. Ripota wetu Cynthia Cherotich anaguzia mapendekezo zaidi.
Rais Uhuru Kenyatta akipokezwa ripoti hiyo alitilia maanani kuwa mabadiliko yanahitajika kufanyiwa katika katiba iliyopitishwa mwaka wa 2010 na ni wakati wa kuliangazia upya. Baadhi ya mapendekezo ni kuwepo kwa hitaji la kurejea usawa na ukosefu wake katika historia na kutoa fursa sawa kwa kila raia. Kubadilishwa kwa utaratibu wa usimamizi wa serikali, kueneza ugatuzi, kusisitiza umuhimu wa kuwa na huduma bora kwa Wakenya. Nafasi ya waziri mkuu ilipendekezwa pamoja na naibu wake wawili. Waziri mkuu atachagua baraza la mawaziri huku nafasi ya upinzani ukirejelewa na kumfanya mgombea urais atakayeshindwa na mwenye asilimia 25 ya wanachama wake bungeni kuchukua nafasi ya upinzani rasmi.
Mimi naitwa Mogire Asiago, lakini lazima nijue sasa kama hii uongozi itaongozwa, kama president ataongezewa tena mamlaka ingine. Sasa hiyo ndio mimi nataka nijue kama ataongezewa na kama ataongezewa. Mimi kwangu ningesema tu uelewane, wakae chini waelewane, kama ni kuongezewa warudi wote wawili.
Mimi na kwa maoni yangu sijakubaliana naye sababu haisaidii mwananchi, hawezi, economic ya Kenya itakuwa ni shida zaidi, ni wale wanajitafutia tu vyeo kwa serikali.
Utaratibu wa uongozi utaanza na waziri mkuu, kufuatia spika, kisha kiongozi wa upinzani. Kiongozi wa upinzani atachagua baraza lake la mawaziri kutoa nafasi ya kuchunguza shughuli za serikali. BBI pia imependekeza kupanuliwa kwa uongozi wa kisiasa na kuleta usawa wa uongozi wa kijinsia. Kumependekezwa kuongezwa kwa ufadhili wa magatuzi kati ya asilimia 15 hadi asilimia 35, huku wadi zote nchini zikipendekezwa kupokea fedha zaidi kufanikisha uwepo wa pesa mashinani na utumizi wa fursa hiyo kuendeleza maendeleo. Nikiripotia Baringo News, mimi ni Cherotich Cynthia.
Mimi ni Ndung'u Waweru na mimi ni mkaaji wa hapa Eldama Ravine, Baringo County. Vile kitu ningependa BBI iwe ya kujumuisha watu yote na wananchi wote. Kama sisi tuko sehemu hizi tunapenda sana kuwa na umoja. Mambo ya ukabila isikuwe ndani.
Mipango ya kuunda jopo la afya nchini kuwasimamia wahudumu wa afya limependekezwa pia kutatua matakwa ya sekta ya afya ambayo imeonekana kulemea serikali za magatuzi na kupendekezwa kupewa serikali ya kitaifa. Kwa jumla, ripoti hiyo inalenga kuchangia mabadiliko katika vipengele 14 kati ya 18 ya katiba ya mwaka 2010. BBI ikiwa imeandaa miswada 12 inayohitaji mijadala bungeni na kuchangia mabadiliko katika sheria. Kwa niaba ya wale wote waliofanikisha taarifa hii, Cynthia Cherotich na Winnie Migwe, mimi ni Janet Kiriswo.